Nyakati za leo pia, moja ya jambo muhimu ambalo Wakristo wanatakiwa kufundishwa ni namna ya kuishindania nini?
Imani.
Imani. Kwa sababu sasa fundisho potofu limeendelea kuchukua nafasi kubwa katikati ya jamii, na ni moja ya vitu ambavyo mhubiri wa Injili hata anapoenda chuo anaandaliwa navyo. Kuna kozi zinaitwa apologetics, yani kuitetea imani, namna ya kuitetea imani kwa kuielezea kwa namna ambayo wale wapingao wanaweza kushindwa, kwa sababu tunaona pia watu wengi pia wamekuwa wanajikwaa katika kuyaelewa baadhi ya mambo yaliyofunuliwa katika Kristo leo hii, kiasi ambacho wanajikuta pia wanachanganya habari hii ya wokovu tulio nao, na ni mbinu ya shetani pia ile ile ambayo inamfanya kuwa ni mtu aliyevaa joho, anajidhihirisha kama mtumishi wa Mungu, lakini anajua nia aliyo nayo. Kwa hiyo kwetu leo ni muhimu pia kujifunza kwamba tunapojifunza neno la Mungu tukiwa tunalisoma kwa uwazi na kwa namna na kulielezea kwa uwazi, inatusaidia pia kuwa imara katika kuitetea imani tuliyo nayo katika Kristo Yesu. Na ni rahisi kwetu pia kutambua udanganyifu ama kutambua kitu kinaitwa twisting of the word ama manipulation nyinginezo ambazo zinaweza zikafanyika tofauti na neno la Mungu ambavyo linataka lifanyike. Si rahisi kwa watu wengi kuweza kugundua isipokuwa mtu ambaye anajifunza kwa macho na kwa akili na kwa ufahamu uliotimilifu kabisa wa neno la Mungu. Tulikuwa tunasoma sura ya 4 ya kitabu cha Warumi, na nashukuru Mungu kwamba mmetoa michango mizuri, maswali yalikuwa yanaulizwa mazuri na majibu pia yametoka mazuri. Ninafurahi pia kwa sehemu kuna majibu yakitolewa, ninamtukuza Mungu kwamba kuna kitu fulani ambacho kimekaa na kinaeleweka tunavyoendelea kumtafakari Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kinaendelea kueleweka, kutengeneza ile fumbo la wokovu wetu kuwa kueleweka kwa urahisi, kwa sababu wakati mwingine linakuwa kama vile ni fumbo ugumu fulani, lakini ugumu huo ni unakuja unatengenezwa na je, umeelewa nini kuhusu wokovu wako? Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa nini kuhusu kazi Yesu ameifanya kwa ajili ya wokovu wako? Umeelewa nini kwamba Mungu amekuhesabia haki katika mambo gani? Umeelewa nafasi ambayo Mungu amekupa kiroho katika Kristo Yesu? Kwa sababu hayo ndiyo yanayokufanya ujue namna gani ya kusimama na kuenenda katika ulimwengu huu, hata pale ambapo shetani anapoinuka kinyume chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine shetani ameinuka kinyume cha waamini, lakini na waamini wakajihesabu kama wao ni sehemu ya shetani, na kwa hivyo wakajishindwa kujua namna gani wanaweza kuvuka na kushinda katika mambo hayo. Kuna mapambano katika mapambano dhidi ya shetani ambayo ni mapambano yanayopima uwezo wako wa kutambua ulivyo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mitihani shetani anaileta, lakini inalenga inajaribu tu kutaka kudidimiza. Kama wewe sio mwepesi wa kutambua ni nani katika Kristo, basi maana yake lile pambano au ile hukumu ambayo shetani anaileta itakufanya ujitafsiri tofauti na uhalisia ambao Mungu amekuhesabia nao katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa kitabu hiki sura hii ya 4 inazungumza kwa kuyafasihi mambo mawili kwa wakati mmoja. Inamtambulisha Ibrahim kama baba wa Wayahudi katika mwili. Sawa, mstari ule wa kwanza anasema basi tusemeje juu ya Ibrahim baba yetu kwa jinsi ya mwili, kwa kuwa mwandishi ni Paulo, anaoandikia ni Wayahudi. Sawa? Kwa hivyo akisema tuseme nini juu ya Ibrahim baba yetu kwa jinsi ya mwili, maana yake anazungumza na watu ambao kama vile mimi na Shija au mimi na Haruni, baba yetu ni mmoja. Nikiwa ninawaandikia jambo kwa ajili ya kuwasaidia, ninaweza kuambia basi tuseme nini juu ya mzee wetu aliyetuzaa kwa jinsi ya mwili, kwa maana ya kwamba ninamuelezea. Lakini pamoja na kwamba Ibrahim amewazaa Wayahudi kwa jinsi ya mwili, lakini Ibrahim alikuwa anayo ahadi ya Mungu iliyo zaidi ya kuzaa watoto wa kimwili. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa ni mfano ama kielelezo cha watakaoamini baadaye. Kwa maana hii ni sana kusema Ibrahimu alimwamini Yesu Kristo kabla Yesu Kristo hajafunuliwa kwa ajili ya wokovu wetu. Sawa? Kwa hiyo yeye aliupokea wokovu kabla ya wokovu wenyewe haujafanya nini?
Hiyo ndio ilikuwa imani kwa mambo yanayotarajiwa, sawa eh? Aliyokuwa anayatarajia, pamoja na kwamba utayaangalia mambo mengine kama vile ya kimwili, ya kukosa mtoto ama ya kuahidiwa, ile neno lile tendo la kuahidiwa mwana kwa jinsi ya mwili lilikuwa ni ahadi ya mwana inayoenda iliyo zaidi ya mtoto wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo mwana aliyekuwa anaahidiwa pale, aliye mwana halisi ni Yesu Kristo, sawa eh? Isaka ni kielelezo cha kuzaa mwana ambaye kwa jinsi ya imani ambayo ilikuwa ndio ahadi Mungu anampatia Ibrahim ilikuwa ni Yesu Kristo, sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Samueli alitoa mchango mzuri pale, hamkumuelewa vizuri. Anasema kitabu cha Mathayo kinaanza kisema huu ndio uzao sawa eh?
wa Ibrahim,
Alafu mwisho wa siku anakuja kutokea nani?
Yesu.
Sawa eh? Kwa Mungu alikuwa anamuona Yesu Kristo kama mzao wa Ibrahim ambaye ndiye anayetafutwa kwa ajili ya ulimwengu. Sasa huyo ndiye amempatia kwamba huyu ndio mzao atakayetoka kwenye viuno vyako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona kama ingekuwa ni kwamba alisema nitakupa watoto kama mchanga wa bahari, Ibrahim amekufa akiwa na watoto wangapi? Eh? Wawili wanaofahamika. Sawa eh? Wawili wanao nani na nani? Isaka na nani? Na Ishmael. Lakini hata baada ya mama yetu Sara kufa, Biblia inatuambia Ibrahim alioa na akazaa watoto wengine kwa nani? Kwa Ketura, si ndio hivyo eh? Kwa hivyo maana yake tunaowajua, sawa eh? Kwa hivyo sasa kama ni hao tunaowajua, nitakuuliza swali. Wana wa Israeli ama Wayahudi wanajitambua katika Uyahudi wao katika uzao unaotambuliwa kwenye kiuno cha Ibrahim na tumbo la Sara, sawa eh? Kwa maana hiyo usisahau kwamba Ibrahim pia alizaa watoto wengine waliotoka kwenye viuno vyake, lakini katika tumbo tofauti, sawa eh? Sasa hawa Wayahudi kwa nini? Kwa sababu hii ndio namna Kristo alikuwa anaahidiwa, sawa? Kwa hiyo unatakiwa unaona kwamba Mungu alichokuwa anamwahidi Ibrahim ilikuwa sio watoto wa mwili katika muktadha wa watoto wa mwili, bali alikuwa anamwahidi Ibrahim mzao atakayewaletea wokovu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kwa anaposema tuseme nini? Kwa maana yake Wayahudi wanamtambua Ibrahim kama baba yao katika kwa jinsi ya mwili, lakini katikati ya hao hao Wayahudi wako Wayahudi ambao sasa Ibrahim anaweza kuwa baba yao kwa jinsi ya imani, lakini na mataifa nao Ibrahim anakuwa baba yao kwa jinsi ya imani, wale walioamini. Bwana Yesu asifiwe. Imeelezewa hapo tulipokuwa tunasoma.